Mtakatifu, mtakatifu Mungu uliye juu mbinguni, Mungu nakuomba katuongoze katika somo hili tukaelewe katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amina.
Hebu tujikumbushe nini maana ya karama. Karama ni uwezo unaopewa na Mungu ili kumpatia Mungu utukufu. Watoto na watu wote wanapozitumia karama zao kwa uaminifu hupewa baraka katika familia zao au kanisa lao. Mungu ameandaa thawabu kwa wale wote wanaotumia karama zao kwa uaminifu bila kujali ni nyingi au ni chache. Hebu tusome Mathayo 25 mstari wa 23. Nayo inasema, Bwana wake akamwambia, vyema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya Bwana wako. Mungu amewaandalia furaha ya milele wale wanaotumia karama zao kwa ajili ya huduma ya Mungu. Kwa ajili ya huduma ya Mungu. Hebu tusome Mathayo 25 mstari wa 34. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Wangapi wapo tayari kutumia karama zao kwa uaminifu? Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu uliye juu mbinguni, Mungu nakuomba katika siku hii na masaa haya, Mungu nakuomba kwa wabariki wenye karama zao wakatumie kwa uaminifu ili kukutumikia wewe. Katika jina la Yesu Kristo, amina.